Bokoria banto rere boko shara baba bobo sia. Baba, unastahili peke yako. Masakara baba bobo bosaya. Asante kwa ajili ya asubuhi hii, asante kwa siku hii, asante kwa pumzi, asante kwa afya njema, asante kwa sababu umekuwa rehema kwetu kila siku. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu. Wewe ni mfalme mkuu, wewe ni mwema, wewe ni wa haki. Mantori kabaya saka rabo boria koria manda ika koria manto rebo bokoria mandara babo ikiti manda rabo bobo bobo boria saka rabo yakatere rebo koria manta rara bako shara babo, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba mwema, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, rikikikiki abanda rabo bobo bobo yakantare baisharere boka samanda yamantorabo bobo bobo sharere boka sabaria seka, katika jina la Yesu tunakuadhimisha, tunaliadhimisha jina lako liye mtakatifu. Asante kwa ajili ya saa hii, asante kwa ajili ya sifa zetu ambazo umetujalia kukusifu leo. Asante kwa kila mmoja aliyepaza sauti yake. Bwana, pokea sadaka hizi, pokea sadaka za sifa, pokea sadaka za midomo yetu, matunda ya midomo inayoliungama jina lako. Tunakuinua kutukuza, maana unastahili peke yako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wakati umesimama bado, wale ambao mna shida kwenye mfumo wa kifua, shika kifua chako na kifua na kwenye mbavu, shika kifua na mkono mwingine inua juu, na Mungu atakuponya hapo kwenye kifua, upande wa mbavu pia. Lakini maadamu tu una mfumo wa kifua, mkono mmoja weka kifuani na wa kulia inua juu kabisa. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, kila ajaye kwako humtupi kamwe. Tunataka kwenda kusikia maneno yako, na wamekuja wengine ambao wana shida ya kifua, wana shida ya mbavu. Bwana, natamka uzima wako kupitia damu ya Yesu, ukamponye kila mmoja, na ile shida iliyopo haitakuwepo tena. Umenipa kutangaza uhuru, nami kwa mafuta uliyoweka juu yangu natangaza uhuru, na hiyo shida itoweke tangu sasa, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kila mwenye pumzi aseme amina kubwa. Amen. Naomba uketi. Leo tutakuwa na ibada fupi kidogo, maana baada ya hapa tutakuwa na kikao cha uongozi. Yesu asifiwe. Baada ya hapa tutakuwa na kikao cha uongozi, lakini pia ratiba kamili ya ibada tutakavyoenda mwaka huu tutaipata Jumapili, baada ya pia viongozi kukaa sawa. Bwana Yesu. Tuangalie kati ya haya maeneo matatu na utendaji wake. Wakati uliopita tulijifunza juu ya neno amka. Inasikika? Haleluya. Kule nyuma mnanisikia? Kule nyuma mnanisikia? Mahusiano ya maneno matatu: moja, amka; mbili, jivike nguvu; tatu, kuvikwa nguvu. Kuna mahusiano gani? Unaposema amka, Lakini pia kuna kuvikwa nguvu na kuna kujivika nguvu, au tungetumia lugha fulani ya kusema, unaposema ninavikwa nguo, maana yake unavikwa na mtu. Lakini unaposema ninavaa nguo, ngoja nianze hapa. Kuna tofauti kati ya wewe kuvaa nguo mwenyewe na kule mtu mwingine kukuvika nguo. Kwa mahusiano ya matatu tutayaangalia kwa haraka. Mahusiano yaliyopo kati ya neno amka, jivike nguvu, lakini pia uvikwe nguvu. Na Biblia imetofautisha. Sasa tuje kwenye neno hili kwa haraka sana ili upate mahali pa kushikia. Neno amka, kwa wale ambao bado hamjapita kwenye hii darasa, neno amka limeanza kwenye Isaya 52 mstari wa kwanza. Hilo ndo neno amka. Tunajifunza mahusiano yaliyopo kati ya neno amka, jivike nguvu, uvikwe nguvu. Isaya 52 mstari wa kwanza, maandiko yanasema amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni, jivike mavazi yako, e Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hata ingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikung'ute mavumbi yako, uondoke uketi, e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Kwa hiyo hapa kuna neno amka, jivike. Kwenye watu walioamka leo, kuna watu ambao wameamka hawakuweza kuvaa, wamevikwa. Kwa mfano, umeumwa ukawa hoi sana, huwezi kuvaa, unavikwa. Lakini wote ambao tumeamka wazima, wale watu wazima, basi mmevaa, mmeamka mkavaa nguo zenu mkaja. Ila wale watoto ambao wakivaa kiatu wanavaa cha mguu wa kushoto kwenda wa kulia, akivaa sweta anageuza nyuma mbele, akivaa suruali inakaa upande upande, huyo amevikwa, ameamshwa. Hata kama aliamka lakini alivikwa. Hello. Tuko sawa? Ndio hicho nataka kuweka. Kwa hiyo hapa kwenye Isaya anasema amka, jivike nguvu. Maana yake swala la hapa ni wewe. Sasa amka ni nini kwa haraka? Amka maana yake ondoka, tafsiri ya Biblia, ondoka ulipo. Ndio maana unakuta kwenye Isaya 60 anasema ondoka uangaze. Lakini neno amka lina maana inuka. Kuna mahali umelala, kuna mahali umekaa, inuka kutoka hapo. Nimesema la kwanza ondoka, la pili inuka. Lakini la tatu linasema fufuka. Fufuka. Kwa ukisikia neno amka, maana yake fufuka.
Na Efeso 5:4 anasema amka. Efeso 5:14, amka ufufuke katika wafu na Bwana atakuangazia. Kwa hiyo kuna neno fufuka. Haleluya. Lakini tafsiri nyingine ya neno amka inasema chukua hatua. Chukua hatua kutoka mahali ulipo, unahitaji kupiga hatua. Kwa maneno mengine kwamba Mungu hatakupa hatua kabla wewe hujapiga hatua. Kwa hiyo ondoka, maana yake chukua hatua. Maandiko yanasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, hazikai na waaminio. Kwa hiyo ondoka, inuka, fufuka, chukua hatua. Ama unaweza ukasema amka kama ilivyotajwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nije hivi. Kulingana na aina ya maombi tutakayofanya hapa, ukijua haya yatakusaidia. Tumeingia mwaka 2024, lakini kuna watu akili zao bado ziko 2023, hawajabadilika chochote. Ni nini kinabadilisha? Sio ile kupokea mwaka kwa shamra na nini na kupiga madebe na nguo mpya. Umechukua hatua kutoka ulipokuwa kwenda kwenye hatua nyingine. Umefufuka mahali ambapo ulikuwa umelala. Umeamka ulipokuwa unasinzia. Okay. Kitabu kile cha Warumi 13 mstari wa 11 na nitaisoma. Warumi 13 mstari wa 11 anasema, Rumi 13 mstari wa 11 anasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Hapa kuna neno amka, saa ya kuamka. Kuna watu wamelala mpaka saa hizi hawajui kama kumekucha. Amka. Sasa siongei habari ile ya kuamka kwamba umeamka kitandani. Kuna usingizi mara mbili, labda itakusaidia kujua. Kuna usingizi wa kimwili na kuna usingizi wa kiroho. Sasa tunapoongea na watu wa kiroho, hatuongei habari ya kuamka kimwili, maana umeamka ukafika hapa, ila tunaongea juu ya usingizi wa kiroho, maana wengi wako hapa ila wamelala, bado wako usingizini. Ngoja nikwambie, mwanafunzi akilala hata umfanyeje hawezi kuwa na ufanisi mzuri darasani. Mkulima akilala hata ufanyeje hawezi kuwa na maendeleo. Mfanyabiashara akilala hata iweje. Si hivyo tu, hata watu wa huduma wakilala, yeyote, hata ni mwimbaji, ni mhubiri, ni mwalimu, akilala hawezi kuwa na ufanisi mzuri. Siongee usingizi wa kimwili, naongea usingizi wa kiroho. Anaposema amka, kuna mambo mawili.
Kuna hatua za kiroho zinazoambukiza mpaka za kimwili, na hata kama utachukua hatua kimwili, kiroho hujaamka bado haitasaidia. Okay, hebu nirudi hivi. Kiroho ndicho kinaamua kimwili chako. Hatua za kiroho zinaamua hatua zako za kimwili. Mambo yale unayofanya kimwili yanatakiwa yaanze roho. Okay. Kuna mtu yuko hapa hajafanya chochote. Siku roho yako itakapoamka kuona kwamba kuna fursa, naweza nikauza karanga, naweza nikafungua saluni, naweza kufungua hoteli, naweza kuuza maandazi, naweza kuuza mitumba, na ndani yako kukaamka, ile hali ya ndani ikapata kuamka, alafu ukaenda kwenye hatua za kimwili, utafanikiwa. Hello. Hello. Okay, ngoja andika hivi. Adui, kitu cha kwanza anachokifanya pindi anapotufunga, cha kwanza ni kutulaza usingizi. Ndicho cha kwanza anachokifanya, anakulaza usingizi kabisa. Na nimeangalia pia huu ni mfumo kiroho kabisa, unafanya kazi kwenye ulimwengu wa Mungu, ulimwengu mwingine unafanya kazi. Huyu mtu amelala, anakupiga usingizi. Maandiko yanaeleza kwamba usiku ule walipokuwa wamelala, adui alikuja kupanda magugu. Wanaamka asubuhi, wanakuta kulikuwa na mbegu njema ya magugu yameingiaje? Wanasema wakati watu wamelala, hata mwizi akija kwako, mara nyingi akitaka kuibia vizuri, wana kitu wanapuliza. Saa ingine wanapuliza madawa ya kulevya, si kama mmewahi kusikia hiyo? Anaweza akapuliza ukalala kabisa, akaja hata akakutoa kwenye godoro lako akakulaza chini, akabeba godoro na kitanda na kila kitu, hata kama ni nguo zako akuvue kabisa. Alafu unakuja kuzinduka asubuhi hauna nguo, kila kitu, na hujui imeendaje. Umewahi kusikia hiyo? Maana yake ametumia silaha ya usingizi, na kiroho kadhalika imetumika sana hii silaha ya usingizi kuhakikisha unakuwa mfu kwa muda. Elewa nilichosema, sikia. Yeyote anayetaka kufanya operation kwako, hata daktari kuna ile walikuwa anapiga full kaputi au anakupiga nusu, unajikuta anakufanyia kitu usikii kabisa. Kuna namna hicho kitu kina function pia kiroho. Kuna vitu vinafanyika juu yako usikii. Kuna mambo mabaya yanaendelea juu yako usikii. Kuna mauti imetumwa juu yako wala uelewi. Utashtukia tu kwamba kuna siku umepata ajali umevunjika. Kuna siku biashara hiyo imesambaratika hata hujui imekuwaje. Kuna siku umepoteza watoto hata hujui. Ulipigwa usingizi wa kiroho, na baada ya kupigwa usingizi, wewe saa zote umelala, hujuagi yanayoendelea duniani, lakini kuna uharibifu mkubwa. Sisi kama naeleweka. Biblia inasema hivi, adui watakujia. Kitabu kile cha Luka 19 mstari wa 41, Yesu anaingia Jerusalem. Luka 19:41 anaingia Jerusalem, alafu wanapiga makofi, wanashangilia, wanatandika nguo zao chini, wanarusha mataji yao. Sikia maneno ya Yesu yanasema, wakati wao wanaimba, Yesu anasema, akaulilia mji akasema, laiti ungalijua yapasayo amani, Lakini sasa yamefichwa machoni pako. Akasema adui watakujia. Yesu anachokiona, kwa sababu yuko macho, anaona adui wakija, wakiwazingira pande zote, wakiwaangusha chini wao na watoto wao, wala halitasalia jiwe juu ya jiwe. Lakini wao wanasifu wakifikiri wako salama. Hello. Na Mungu atusaidie kwenye tuwe na uamsho, kwa sababu usipoamka kuna namna mambo yanakupata hutajua, mabaya yanapokuja hutayajua. Yesu yuko macho, anaona tofauti na wao wanaosifu wanavyoona. Yesu ameingia Yerusalemu, anaona mnapiga pambio, mnasifu kweli, lakini akiangalia msema nina saa inakuja ambayo nikiangalia kuna mtu hapa mwezi ujao hayupo duniani. Afu wewe unasifu tu, umeandaa na mipango, lakini anakuona mwezi ujao haupo, au leo jioni hautakuwa duniani. Leo kuna kitu kinatokea, leo utapata shida, leo utavuka ugongwe na gari uvunjwe miguu. Yeye anaona, ila wewe uoni. Kwa nini? Kwa sababu uko usingizini, umelala, umeshapigwa nusu kaputi, unatembea lakini umelala. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Ngoja nikwambie, kama waliweka magugu usiku na Ibrahimu alipokuwa alipigwa usingizi mzito, na Bwana alifanya kitu kwenye usingizi mzito, kwa maana ya kwamba usingizi huo unategemea unazaa nini. Hebu inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, ewe roho ya mauti, ewe usingizi wa kiroho ambao umeletwa juu yangu, na neno linasema nikitazama sioni, nikisikia sisikii, kwa sababu masikio yamezibwa na macho yamefumbwa. Ijapo nina macho nashindwa kusikia. Ninakataa usingizi wa kiroho katika jina la Yesu. Ewe roho ya usingizi ambaye unanifanya nisione mambo ya rohoni, nisigundue mambo yanayokuja, nisigundue uvamizi, katika jina la Yesu, ondoka kwenye maisha yangu. Nataka usimame dakika moja, alafu shughulikia. Kuna mambo yamekupata hukujua. Saa inakuja ambayo adui zako watakuangusha chini wewe na watoto wako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe. Yesu yuko macho, hawa wako macho. Na tukijua wakati ya kwamba saa ya kuamka. Sikia, kwa nini mpaka leo hujaanza biashara? Na tuliomba vizuri mwisho wa mwaka na semina ilielekeza. Kwa nini mpaka leo hujachukua hatua? Una usingizi unakutesa. Piga hiyo roho ya usingizi kuachie. Kama uko tayari, amka, piga usingizi, ng'amka hapo ulipo kiroho. Sema kwa jina la Yesu, ewe roho ya usingizi, pepo la usingizi wa kiroho, pepo mauti, pepo uliyenilaza, achia maisha yangu. Anza kukemea kwenye macho yako, anza kukemea kwenye nafsi yako. Fungua kinywa chako, kataa hiyo roho imekukwamisha, roho ya usingizi. Biblia inasema, unasema bado kidogo kulala, bado kidogo kukunyata, lakini umaskini unakujia ghafla kama mwivi anavyokuja. Kwani unakuja kwa sababu umesema bado kidogo kulala, bado kidogo kukunyata mikono. Oh, anasema usingizi, apenda usingizi. Kuna usingizi, kuna usingizi umekubana karama ya saa. Kwa jina la Yesu tunakataa hii roho ya usingizi. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka kwenye macho kwa damu ya Yesu, toka kwenye nafsi katika jina la Yesu. Roho ya usingizi na kuamuru tai Hiyo roho ambayo imeleta magonjwa, imeleta vyakula, umelishwa usingizini, walisubiri ulale, wakakulisha ukakuta umekula. Roho ya usingizi imeingia, ndio maana ukalishwa. Na ukiona unalishwa na adui ni kwa sababu ni roho ya usingizi ya kipepo, ndio maana umeletwa kulishwa. Unaamka una nguvu ya maombi kwa sababu umevamiwa kiroho, umeingiliwa kiroho, umeingiliwa. Kataa roho ya usingizi, shika tumbo lako, shughulikia vyakula ulivyolishwa. Ulipigwa kwenye eneo la tumbo la vyakula, ukalishwa kwenye usingizi, umepewa usingizi katika jina la Yesu. Umeathiri maisha yako, umeathiri mwili wako, umeathiri viungo vyako, umeathiri fikra zako, umeshindwa kufikiri sawasawa, maana umepigwa roho ya usingizi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe roho ya usingizi, toka, achia. Rima kasakarabo ikatomasakarababo yakaterereboko sharababo, katika jina la Yesu. Naomba mshikamane watatu dakika moja hapa. Shikamane ni watatu watatu, wawili wenu ama watatu wakapopatana, geukianeni watu watatu, geukianeni watu watatu, kama walivyo hapa mbele hapa, kama walivyo watu watatu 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 watatu, ndani ya watatu, ndani ya watatu, ambao watu watatu. Na kama kuna mtoto akae katikati ya watu wazima. Kuna jambo la kimapatano hapa, hatuwezi kuendelea kupiga mataimu hapa. Kuna namna ambayo akili yako haifanyi kazi sawasawa, maana una roho ya usingizi. Kuna namna ambavyo mwili wako hauko sawa kwa sababu una roho ya usingizi. Umepigwa hali ya umauti, ujielewi, unalala saa ingine. Kuna ninaona watu hapa ambaye usiku unajiondokea tu, unajikuta umetoka. Usiporudishwa unaweza ukapotea. Roho ya usingizi, unasikia na sauti za kuita nje. Oh, kuna namna unaongea usiku, kuna namna pengine watoto wanaongea usiku, alafu ukimuuliza ulikuwa unaongea nini haelewi. Una roho usingizi. Kuna namna katika roho unatumiwa, katika roho, katika usingizi ndipo anapotumia. Hebu shughulikia, tukatae hiyo roho kwa kila mmoja. Nuru pate kuona, pate kujua tumaini la mwito wake. Hebu kemea haribu, kemea haribu, ombea ndugu yako, ombea na ninyi kwa nyinyi mpate kuponywa. Kataa kwenye familia, kataa kwa huyo mpendwa, kataa hiyo roho iliyomfunga. Hapati biashara, haoni biashara, haoni cha kufanya, yuko gizani, yuko gizani. Adui ametia giza fahamu, ametia giza, maana amekulaza usingizi. Kwako kuja mchana, wengi bado wako usiku. Oh, anasema saa ya kuamka, saa ya kuamka, saa ya kuamka imefika. Ndio saa ya kuamka. Rapa kosha ikikiria mantarapa yakokoria mantarapa yekekerebo kosha baranda, katika jina la Yesu. Ewe pepo la usingizi toka, pepo la mauti toka, wewe ya nguvu iliyoshika hatua zilizokufa nina kwenye visigino, mauti kwenye visigino, piga mauti kwenye visigino, piga mauti kwenye visigino. Hatua za mtu zimekufa, hatua za mtu zimekufa. Wameua mapito yako, wameua mapito yako, miguu yako imeshikiliwa. Orapokosaya, huna utayari wa kuinuka, huna utayari wa kutoka. Riko pori yako shakarama yakaterebokosa, unataka kwaya uweze, unataka kufanya kazi uweze, unataka kufanya huduma uweze, unataka kila unachotaka kufanya. Kuna roho nzito, kuna roho nzito. Piga hiyo roho, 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 roho nzito, roho nzito, roho nzito, toka, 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 toka. Changamka ondoa hapo, changamka ondoa hiyo roho, changamka ondoa hiyo roho, changamka ondoa hiyo roho kwa kanisa letu, ondoa hiyo roho ilitumwaje, ondoa rika paria. Ewe mauti uliyelazwa, toka. Merereboka sakarabo indaramandoriababo ikikiriababo shata yakatwe masakarababo sa karipa ya sabari yako sa. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Kuna watu wameshindwa kuomba usiku, piga piga piga. Kuna watu wameshindwa kuomba usiku, piga piga piga. Kuna watu wameshindwa kufunga kwa sababu roho ya usingizi na kutesa. Piga hiyo roho, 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 piga hiyo roho. Lazima ikuachie. Imeleta magonjwa, kataa hayo magonjwa kwa mtu hapa, kataa magonjwa kwa uzao wako, kwako, kwa jina la Yesu inafutwa. Nataka urukeruke, ukimbie kimbie, ukijikunguta kunguta kila mtu kwamba natoka kwenye mavumbi, natoka nilipolazwa kiroho, kunguta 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 katika roho, jing'amue mahali ulipo. Kwa namna ya mwili ina reflect rohoni. Jing'amue mahali ulipo, jikungute jikungute, kila aina ya kila aina ya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa ile hali yote ya uzito ndani yako, kwenye viungo vyako, kwenye mwili wako, kwenye macho yako. Jikungute, jikungute katika jina la Yesu. Hayo mavumbi yote kwenye miguu, kamba za miguu zikuachie kwa jina bashata ikakasa ikokokosa yamanto. Wamefunga hatua, kata kamba za miguu. Wamefunga mikono, kata za miguu. Wamefunga akili, kunguta kifungua hicho kifuniko kwenye kichwa chako, kata koriki pala katika jina la Yesu. Sema niko huru kwa jina la Yesu. Amen. Naomba uketi kidogo. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu tena. Jambo la pili tutaangalia kwa haraka juu ya kuvikwa nguvu. Tutamalizia na la tatu la haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tutamalizia na la tatu la kujivika. Sasa tuje kwa kuvikwa nguvu. Kuna mahusiano gani kati ya kuamka, kuvikwa nguvu na kuvaa nguvu? Sasa tuje hapa kuvikwa nguvu. Kuvikwa nguvu, andika, kunaamuliwa na yule anayekuvika kwa makusudi na mpango wake. Kuvikwa nguvu kunaamuliwa na yule anayekuvika kwa makusudi na mpango wake. Narudia tena. Kuvikwa nguvu kunaamuliwa na yule anayekuvika kwa makusudi na mpango wake. Na mwenye kukuvika nguvu amekuchagua kati ya wengi, amekuona wewe unafaa kwa kila alichokusudia kwako. Ngoja nianze hapa. Kibiblia kulikuwa na sehemu ya Mungu kuwavika watu nguvu, na ni watu maalum waliowaappoint na kwa makusudi yake fulani. Swala la kuvikwa nguvu hatuamua, anaamua anayetuvika. Okay. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu, Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Samaria na mwisho wa nchi. Mtapokea. Uamuzi huu hauko kwa mwenye kuvikwa nguvu, uko kwa mwenye kuleta nguvu. Hello. Mungu anaweza akaamua kukuvika nguvu hapa bila hata wewe kutaka. Siku moja nilikuwa bafuni, nenda tu kuoga, na kuambia nguvu zilinijia, nikajishika ukutani kwa muda, nikasikia kuomba sana, niliomba sana, afu baada ya muda zile nguvu zikaniachia. Sio mara moja. Kuna wakati pia nilikuwa katikati ya mji, natembea hapo katikati yale maeneo ya Aga Khan pale, hapo kati nikasikia nguvu za Mungu nyingi sana zimenijia. Sijajua kama watu wanafahamu habari ya hizi nguvu. Kwa nilikuwa natafuta mahali hata pa kuingia nikae, kuja kuzunguka nyuma nikakutana na choo cha msikitini. Nikasema pote la habari, lakini ngoja tu nione nitue hii nguvu. Najua chooni hakuna mtu atanifuatilia. Nikaingia na nikakuta wale watu wakaa pale wasema haya, ingia. Sasa nimeingia kidogo, baadaye natoka, wasema mbona umekaa huko sana? Alafu anasema mbona wewe sio Muislamu au wewe ni Muislamu? Nikamwambia kuniuliza nimekaaje huwezi kujua hali ya mwili wangu pia, lakini pia kuniuliza mimi ni Muislamu, kama kuna alama ambayo inasema mimi ni Muislamu. Nikaondoka. Kwa muda wa kama dakika 20 ilikuwa nguvu isiyo ya kawaida. Haleluya. Sasa Mungu aliachilia kwa sababu, na nimejifunza pia nidhamu. Nikisikia barabarani, hata kama naendesha gari, nguvu imekuja. Kama siwezi kuendesha nitapaki gari, nitaomba. Kwa siwezi kujua nini kinatokea, kwa nini hiyo nguvu imekuja. Nijifunza habari ya baba mmoja ambaye binti yake alikuwa anasoma Uingereza. Nisoma habari yake, na akatoka ofisini, alisikia nguvu nyingi, huzuni, yani anasikia nguvu, haelewi vizuri. Akavutwa, akarudisha, akafunga ofisi, akaondoka, akaenda nyumbani. Anafika nyumbani, mke wake anaona mtu amekuja tu, machozi yanamlenga na nini, ameingia ndani, haongei. Akaingia kuomba. Mke wake naye akaamua kujiunga hapo, hajui mume wake nini kimempata. Wakaomba pale, wakanena kwa lugha, wakaomba. Baadaye ile nguvu ikamwachia, akaamua kurudi ofisini kwenda kuweka mambo mengine sawa. Alipofika usiku wake, maana majira yetu na wenzetu ni tofauti, binti akampigia simu akamwambia, baba na mama, ninaongea na ninyi kwa bahati sana. Haleluya. Ambia kwa nini? Anamwambia leo kichwa kilichonishika nilipoteza fahamu na nilianza kuona ninavyohamishwa kwenda sehemu nyingine. Niliona kabisa leo sitawaona tena. Lakini anasema wakati naelekea kule niliona baba na mama mmekuja, alafu mkawa mnaniambia kule nilikokuwa naenda kama gizani, mkawa mnaniambia njoo mwanangu, njoo mwanangu. Sasa kuna watu wananivuta gizani na ninyi mkakazana mpaka mkaingia mkanishika mkono mkanitoa. Nilipokuja kushtuka nikarudi sasa kwenye hali yangu. Kwa hiyo leo ngeongea habari nyingine. Unajua, akauliza saa ngapi? Alipo kalkuleti muda wa Tanzania na kule, akagundua ni ule muda aliyosikia nguvu Akaomba, ndo alikuwa anamchomoa mtoto wake. Mmenielewa ninachosema? Mmenielewa ninachosema? Sasa Mungu aliachilia nguvu kwa ajili ya ukombozi wa mtoto. Sikia unielewe kwenye hili. Sina muda mwingi hapa, lakini sikia unielewe kwenye hili. Tumepoteza ndugu na jamaa, tumepata hasara nyingi kwa sababu mara kulipokuwa na jambo, kuna nguvu iliyoachiliwa ya kukukwamua au kumkwamua mtoto wako au kumkwamua mume wako au kumkwamua mke wako au kuinusuru kazi yako ama kuyanusuru maisha yako usiingie pabaya. Ukasikia ile nguvu ukapuuzia, alafu yalipokupata wasema, lakini leo nilipoamka usiku kuna namna nguvu ilikuwa juu yangu. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Huwezi kujua. Na wale watu wanaotembea kwa kutii nguvu inayokuja kwao hawezi pata madhara kirahisi. Wangapi wamenielewa? Sasa sikia. Mariamu anaambiwa utapokea nguvu Mariamu akiisha kujilia juu yako Roho Mtakatifu. Nguvu zake aliye juu zitakujilia na kukufunika kama kivuli. Zina kazi gani? Kazi ya hizi nguvu, kuna kitu kinatakiwa kiumbwe ndani yako. Kuna ukombozi unatakiwa uumbwe ndani yako. Ukiikosea hii nguvu, hicho kinachotakiwa kutokea ndani yako hakitatokea. Ngoja nirudie tena. Kuna nguvu ilikuja kwako ili kusogeze kwenye mafanikio yako, lakini uliikosea nidhamu. Ulipoikosea nidhamu ikaondoka, ikaondoka na mafanikio yako. Aliyenielewa aseme amen. Kwa sababu hakuji mafanikio pasipo maandalizi. Okay. Mungu anataka watu watumike, asema mtapokea nguvu. Anakuja kwa Mariamu anamwambia nguvu zake aliye juu zitakufunika, alafu ndipo utapokea mimba kwa uwezo. Tazama, kuna vitu vimetakiwa kuzaliwa 2024 umevipotezea kwenye nguvu iliyokuwa inakuja. Sasa tuje, wangapi umewahi kuletewa nguvu ndani yako lakini kuitendea haki, kuibeba ile nguvu kwa maombi mpaka usikie ile nguvu imetimizwa, alafu baada ya kuondoka kuna namna ulisikia kuna vitu vimetokea uvielewe. Wangapi wamepita kwenye hilo? Unanielewa eh? Naomba tupone leo. Ilipokuja nguvu, okay, ngoja nirudi nyuma. Kwa mfano, hizi wiki kila ikifika saa 8 saa 9 nina nguvu ya kuomba sana. Yaani nawiwa ndani kuomba na kuna nguvu inapita. Ile nguvu napambana, naomba kwa maelekezo, maana ndani ya nguvu pia nasikia maelekezo. Ni nini? Sijui kinachoenda kutokea mbele yangu. Hello. Hallelujah. Usipuuze mambo. Kwa ni Mungu anaamua. Namba tatu ya mwisho. Kabla ya namba tatu ya mwisho, naomba usimame. Sema tukimaliza hapa tuna kikao leo, tusameane kidogo, lakini lazima upate kile ulichokusudiwa leo. Amen. Wangapi wa nguvu za Mungu zinawatembeleaga wakati fulani fulani? Mikono juu nione. Shusha mkono. Wangapi kuna wakati usikii nguvu unaitafuta, unaitamani uipate, yaani unatamani nguvu iliyowahi kuja wakati fulani ije kwako. Haya, shusha mkono. Sasa tunaelewana. Wakati nguvu ilipokuja uliifanyia nini?
Kuna wakati Mungu amezuia nguvu kuja kwako, na nataka nikuambie kuna wakati umevamiwa kwa sababu nguvu iliyokuja ili kusaidia. Okay. Zaburi ya 20 anasema akuagizie msaada kutoka patakatifu, azikumbuke sadaka zako zote, akuokoe. Kwa hiyo kuna nguvu inakuja, msaada umeagizwa ili ukutoe mahali. Hujaelewa nilichosema? Kuna watu hawakuelewa. Wakati tunajenga hili jengo, hatukujenga tu kwa sababu tuna hela. Nilipata nguvu ambayo hata wale waliokuja kanisani kushirikiana na mimi kukesha hawakuielewa. Nilikuwa natoka nikilala nyumbani, pengine nasema saa 4 ngoja nijilaze, dakika 20 naamka kama nimelala masaa yote. Nakimbia, mbona kama nimechelewa kanisani. Alafu nikiingia hapa saa 4 ile nasema mbona mlinzi huku wameacha na vitu viko hapa. Nikifikiri kwa nini wameacha hivyo. Sasa naendelea kuomba, mara baada na mtu amekuja. Naangalia sasa, sema huyo amekuja asubuhi kucheki, nakuta kumbe saa 5 kasoro. Alafu nazunguka hili eneo, ninaomba maombi ambayo nasikia kama viungo vinang'oka, nasikia kama na moyo unaomba, nasikia kama mwili wote unaomba. Nazunguka hapa mpaka inafika saa 12 ya asubuhi, naona kama niliomba robo saa, hata muda haujaisha. Naondoka sasa, naenda kule chumbani tena kujifungia, ile nguvu natembea nayo. Wanakuja mafundi hapa, saa ingine mimi nimekaa tu hapa siwezi kuzungumza, nasikia tu kuomba. Ile nguvu ilinishika muda wote, mafundi wako hapa. Na wale mafundi walikuja kugundua kitu, unajua mpaka wale Waislamu wengine walikuwa Waislamu wanaweka nondo huko. Mmoja akaongoza, mimi najua askofu anatuombea, tuwe kwenda kwenye ujenzi pia tukapita salama hata bila kuumia mkono. Kwa hiyo mmoja akaanza kuongoza, akasema wewe unaomba, sisi tunapata mshahara, wewe unapata nini? Tunataka tukupe fungu la 10. Akaja mmoja akanifuata fungu la 10. Na wale Waislamu wasema sisi hatujali dini na sisi tunakupa fungu la 10. Kwani nijikuta nina fungu la 10 300,000 na Waislamu wamenipa fungu la 10. Nani funulia? Lakini waliona mazingira na jengo limejengwa limeenda. Na unisikie, jengo hili tu likiwa linaombewa mahali hapa hata tusiwepo, wakati huo ndio jengo linaenda. Kwa Mungu aliachilia nguvu ya kushindana na nguvu ya maombi mengine. Nataka tutengeneze na Mungu. Tumekuwa tukipoteza msaada mara nyingi, alafu tunamlaumu Mungu baadaye. Umeelewa ninachosema? Kuna wakati niko barabarani nasikia kuomba, nimewahi kutoka Moshi, nasikia kuomba, nasikia nguvu mpaka nasikia kama kurukaruka kwenye gari. Nimeendesha gari hata yani nilikuja kuona kama vile napita, naona kama gari hayaendi. Nakanyaga. Nimetoka Moshi nyumbani kule, Sauti ya Injili, nilikuwa na program pale, lisaa limoja halijatimia vizuri nimefika. Kajiuliza hivi imekuwaje? Nawaambia kule nyumbani nimefika, wananiambia kwani umepaa? Sielewi na sijaona traffic njiani, ni mchana, lakini nilikuwa natembea na nguvu. Naingia kwa kipindi mpaka nikiongea kidogo nasikia kunena kwa lugha. Kuna vitu Mungu alikuwa anashughulikia. Pengine labda kulikuwa na ajali, nani ajuae? Pengine kuna mambo yamepangwa kwako, ndoa ivunjike, mtoto afe, shida itokee, nani anajua? Siku ulipovamiwa kuna nguvu uliipuuza. Hebu inua mikono, sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, umelituma neno lako na nimegundua makosa yangu, ya kwamba kuna wakati uliniletea nguvu, siku nguvu ili kutimiza kusudi la ile nguvu. Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe kwa damu ya kwa jina la Yesu, nitakase. Kuna wakati uliniamsha usiku kuomba, nikapuuzia, Kuna mambo yananipata leo kwa sababu sikutii ulipotuma msaada. Leo nimeingia kwenye manunguniko kwa sababu sikujali, sikutambua majira ya kujiliwa. Bwana ni rehemu, Bwana nitakase. Kila mmoja afungue kinywa chake, tubu. Kuna vitu unavikumbuka ulikosea mahali. Kuna mahali uliachilia hiyo nguvu. Kuna watu hamna nguvu ya zamani mnaitafuta, mliipuuzia, Mungu akaiondoa. Unapotubu leo, Mungu anairudisha ile nguvu. Rika makosha karababo. Kuna namna ulipuuzia kuomba usiku na uliletewa nguvu, lakini ulipoiacha umepata shida, umepata shida. Ugonjwa ulionao umeupata pale ulipopuuzia. Shida iliyokuja kwako umeipata pale ulipopuuzia. Mwambie Bwana nisamehe. Kuna nguvu ilikuja kwako ukasikia leo usile, funga, funga. Unasikia kufunga tu, unasikia kukesha tu. Ulipuuzia mambo, shida imetokea hapo ndipo ilipotokea. Bwana amekuja mara nyingi kusema na wewe, ulishindwa. Katika jina la Yesu, Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe, Yesu tusamehe. Tulipuuzia mambo, tulitambua, hatukutambua majira ya kujiliwa. Ulipoleta nguvu hatukujali, tumeingia kwenye shida. Hey, Yesu, turehemu na utusamehe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sema, Yesu, kuanzia leo nimeinua mkono na nimekubali na nimesarenda kwamba saa yoyote utakapoleta nguvu kwangu, niko tayari kuitumia nguvu hiyo. Ukinielekeza kuomba, ukiniambia nenda kakeshe, nitakesha. Ukiniambia funga, nitafunga. Ukiniletea barabarani, nitaomba. Ukiniletea chumbani, nitaomba. Ukileta nguvu kwangu, sitapuuzia tena, katika jina la Yesu. Amen. Ombi la mwisho, neno la mwisho, kujivika. Kaa kidogo, kujivika nguvu. Tukimaliza hii tutatoa sadaka, mengine tutaendelea nayo. Kwambia leo tuna program moja ya mambo ya mwaka mzima. Haleluya. Kujivika nguvu. Nimesema swala la kuvikwa nguvu linaamuliwa na anayekuvika kwa kusudi maalum, aidha kwa kukuepusha jambo au kwa kuweka utumishi fulani kwako. Ndio maana Mariamu alipokea nguvu, Samsoni nguvu za Mungu zikaja juu yake kufanya mambo fulani. Alipoenda akatumia ile nguvu aliyojiliwa. Mungu atarudisha nguvu kwako. Nasema Mungu atarudisha nguvu kwako. Usipuuzie nguvu, maana itakugharimu. Amen. Nguvu iliyopotea itarudi kwako. Mungu za neno hili. Sasa ya tatu ni kujivika nguvu. Swala la kujivika nguvu, kama unaandika, kujivika nguvu ni kwa ajili ya wakati huo. Sasa sikia, anasema amka, jivike nguvu zako, binti Sayuni uliyefungwa, jivike mavazi yako, uende. Sasa hapa naongea habari ya kujivika, sio kuvikwa, kujivika. Okay. Yes. Wakati Petro yuko gerezani na neno la Mungu limefungiwa asihubiri tena, maandiko yanasema malaika akaenda gerezani, kaambia amka, kamgongo babu ambia amka. Petro akaamka. Hiyo iko kwa Matendo 10, akaamka. Alipoamka Akamwambia, jivike viatu vyako, vaa nguo zako, ondoka. Swala la kujivika, vaa Petro, sio mimi. Na kwa nini malaika anafika pale? La uelewe, kuna kilichomleta malaika. Kuna watu wamesababisha malaika kuja pale. Anaamka, alafu anaenda lango la kwanza anapita, lango la pili anapita, apita la tatu, anakuja kugundua kwamba nilikuwa sijalala, naye sio maono, ni kweli. Ameondoka. Ondoka uangaze. Wangapi wako tayari kuondoka leo? Wangapi wako tayari kuamka leo? Haleluya. Okay, tunaamkaje? Hiyo ndio swali. Tunaamkaje? Ili upate nguvu ya kukutoa mahali, wewe ndio ni kusudi lako sasa. Ili nane na Mungu. Lakini kuna wakati Mungu anaweka himizo ndani yako, penda usipende, nenda. Kuna wakati wewe mpaka uisake nguvu ije, lakini kuna wakati ambao huisaki nguvu inakuja yenyewe. Hujaelewa nilichosema? Sikia. Kuna wakati mpaka uweke alarm ndio uamke kuomba, alarm ikuamshe, lakini kuna wakati ambao alarm haikuamshi, ni Mungu anakuamsha. Sawa sawa? Sawa. Sasa hapa kwenye alarm ni wewe umejiamsha sasa. Ndio hata kama nguvu itakuja ni wewe umeamua kuitafuta. Umenielewa? Umetoka nyumbani ukiwa mkavu, unasema ngoja niende tu hata nipata amani. Umekata tamaa, unafika huku watu wanaomba na unajiachilia, mara nguvu inakuja. Ni wewe umekuja kuitafuta. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu. Sasa ngoja nirudie hapa. Tunajivika nguvu kwa kuomba kwa juhudi. Ama tunasema andika hilo, kwa kuomba kwa juhudi au kwa bidii. Yaani hii nguvu tunaomba sisi, tunaitafuta kwa bidii, tunaitafuta kwa juhudi, ndio tunaweza tukaivaa hii nguvu. Maana yake kama umekuja kanisani, sio kila wakati mtumishi aseme pokea. Na wewe kuna wakati ambao unahitaji uitafute uipate mwenyewe. Kuna wakati ambao siji nyumbani kwako kuambia pokea, lakini unaweza ukaomba pale chumbani na ukajaa nguvu na ikakuvusha. Kuna wakati utakuja madhabahuni mchungaji hayupo, lakini utahudumiwa madhabahuni. Kwa sababu hata kama mchungaji hayupo, kuna nguvu ya Mungu hapa. Maadamu ni madhabahu yake, tapiga magoti hapa, nitagaragara, nitaomba. Watu wakiwa si amebubujika. Hakuna mtu aliyekuwa anachochea pokea, umekuja mwenyewe kutafuta. Natamka usiwe kama ndege, wakati mwingine jikusanyie nguvu. Hello? Si kama unaelewa tofauti ya Petro gerezani na Paulo gerezani. Paulo gerezani hakuwa na kanisa lililomuombea apate nguvu ya kumvusha. Paulo walitegemea na Timotheo walitegemea nguvu za kutafuta. Kama unanielewa si useme amen. Haleluya. Wao Biblia inasema wakaanza kuimba na kumsifu Mungu. Walikuwa wanaona hii shida iliyopo tunaishia hapa na tunamtaka Mungu na nguvu zake tuvuke hapa. Hili tatizo nililonalo nimeingia nalo 2024, nimeombewa sana na semina imekuwepo hapa, sina mzaha hapa, ninamtaka Mungu na nguvu zake. Iwe mchungaji ameniombea hajaniombea, lazima nitoke. Iwe kwa namna yoyote mimi naenda, hata kufunga nitafunga mwenyewe. Sisubiri itangaze maombi ya mfungo wa siku 7, nitafunga mwenyewe. Sisubiri itangaze mkesha, nitaenda kukesha mwenyewe. Sisubiri maombi ya alfajiri, namtaka Bwana na nguvu zake. Alipodhamiria hivyo Paulo na Sila, Milango ya gereza ikatikisika, wakatoka mle ndani kwa ushindi. Kuna watu lazima watoke kwa ushindi, na maombi yao yalikuwa ni kusifu na kuomba Mungu. Kina Paulo na Sila, haleluya. Kama ni wewe ungesema amena kubwa sasa. Au aliombewa na mchungaji atoke hapo? Aliombewa na washirika, si yeye mwenyewe. Kuna wakati ilibidi Yesu aombe mwenyewe kwa sababu wale waliokuwa wanaomba naye wamelala, ili aombe mwenyewe. Lakini Petro yeye alienda gerezani akalala mzima. Kina Petro mpo? Hamtasema. Ukitaka kumjua Petro, angalia saa jambo limempata. Analala flati, siwezi hata kuomba jamani. Anakuja kanisa, nimekata tamaa, nimechoka, niombee tu baba, mimi nimefika mwisho. Una matatizo. Hata mimi nahitaji kuombewa. Hello? Kuna wakati utapiga simu yangu uipati sasa. Tamtafuta Dr. Mlai naye utaambiwa hapatikani. Na umebanwa saa 8 ya usiku. Jifunze kujitegemea wakati mwingine. Kuna wakati tunataka tujitoe wenyewe, tutafute nguvu tujikwamue. Sema amina. Haleluya. Petro amelala kule gerezani, hana namna na anasubiri kuchinjwa. Amesubiri kabisa. Inabidi kanisa liingie kati, likaombe mahali, liombe kwa ajili ya nguvu za kumsaidia Petro, maana Petro hawezi kuomba. Na hata malaika anapoenda inabidi amwamshe Petro, maana amelala flati. Kina Petro, natamka amkeni kwa jina la Yesu. Kama unaweza kumpiga mwenzako ubavu na uwe malaika wake, piga ubavu. Kama ni mgongo, piga, mwambie amka. Haleluya, haleluya. Mwambie acha kulalalala hapo, amka. Kata tamaa, unalala. Nataka kuele mifupa kule kwenye ule uwanda imelala mpaka uamshwe. Natamka kuamka kwa jina la Yesu. Natamka kuamka kwa jina la Yesu. Wakajivika nguvu wakaamka. Sema najivika nguvu na amka leo. Kaangalie Matendo 4 Bwana, kuanzia mstari ule wa 8 nenda mpaka mstari wa 23. Wametishiwa, wamefika mahali wamenywea. Alafu kinachowasaidia nini? Wakaanza kuomba msaada kwa Mungu. Mstari wa 23, mstari wa 31 Matendo 4, utaona Roho Mtakatifu anashuka pale kama tetemeko. Biblia inasema wakaamka, wakaanza kuhubiri neno la Mungu kwa ujasiri, wakaenda huko na huko. Hakuna mtumishi aliwaombea, waliomba. Nataka nione maombi ya asubuhi ya leo. Yanielewa. Wangapi wanataka kutoka mahali? Wako wanaotaka kutoka mahali. Haijalishi kuna mchawi, haijalishi una maadui wangapi, takapoamka lazima Mungu awalaze chini na wewe utembee kifua mbele. Ikiwa wanafunzi walitembea kifua mbele baada ya maombi wakahubiri neno la Mungu kwa ujasiri, Mungu yule wa wanafunzi ni Mungu wako. Ninaona mtu akiamka akitangaza tena neno la Bwana. Haijalishi ulikata tamaa, utatembea ukisema amenitendea Bwana. Unaimba wimbo wa sifa katikati ya mapito, unatembea kifua mbele. Kwa nini? Kwa sababu umeshaamka. Amka kwa jina la Yesu. Nasema amka kwa jina la Yesu. Waliamka. Uko tayari? Uko tayari? Wana wa Israeli wako Misri, inabidi waamke kimaombi ili msaada uje watoke Misri. Uliye Misri uamke leo utoke kwa jina la Yesu. Uliye kwenye mateso uamke utoke leo kwa jina la Yesu. Uliyekaa kwenye shida uamke utoke leo kwa jina la Yesu. Haijalishi umelala kama Hezekia, unaweza kugeuka ukutani. Hujafungwa kinywa Bwana, hupumulia oksijeni, hata ukutani utageuka useme Bwana kumbuka, ili Bwana akuinue hapo. Walipanga ufe mapema, kuna miaka 15. Haleluya, haleluya.
Walisema hatafanikiwa, tunaamka. Sema amina, sema amina. Sasa ukisimama ndio muda wangu umeenda hivyo. Simama. Aweza. Mwambie, mwambie, oh,
Mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
oh, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza. Mwambie, mwambie,
Mwambie Yesu anaweza.
mwambie Yesu shida zako, mwambie Yesu unakopita, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza. Mwambie, mwambie, mwambie,
Mwambie Yesu anaweza.
oh, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza. Mwambie, mwambie,
Mwambie Yesu anaweza.
oh, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza. Mwambie, mwambie,
Mwambie Yesu anaweza.
oh, mwambie Yesu kuhusu ndoa, mwambie Yesu kuhusu kazi, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza. Mwambie, changamka,
Mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Yesu mama yangu, mwambie Yesu baba yangu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza. Changamka, paza sauti yako, paza sauti yako. Oh, mwambie Yesu shida zako, mwambie Yesu unaumwa, mwambie Yesu una kazi, mwambie Yesu anaweza. Mwambie, mwambie, oh, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza. Mwambie, mwambie,
Mwambie Yesu anaweza.
Haleluya. Sasa nisikie, nisikie, kama tumefunga macho yako, una nafasi ya mwisho. Ukiikosea hii na neno hili la moto, yawezekana usiipate tena. Ni watu wachache huwa wanatumia chance, ni watu wachache huwa wanatumia fursa. Hii nafasi ni ya kwenda kutafuta nguvu za kukukwamua. Mitume hawana mtu wa kuwasaidia. Biblia inasema wakampasia Bwana sauti zao, wakimwambia, e Bwana, kumbuka mateso. Wakimwambia Bwana, ulisema na baba yetu Daudi, mataifa wamfanya ghasia. Walipoinuka kwa bidii yao kutafuta msaada, ndipo walipata msaada. Kuna wakati tunawaambia watu ombeni basi tuvuke hapa. Kuna mtu anakutegea kana kwamba anakuombea wewe mhubiri. Kama hilo jambo halijakugusa vizuri, nyamaza kimya. Lakini ambao kweli wanasema Mungu yatosha na kupita, waombe. Wakati Ana anaomba kawaida, alipoguswa na Penina ndipo anapoomba kwa bidii, midomo yake inalalama. Yaani alikuwa hajui tena kama kuna watu wengine, alijiona ni yeye. Kuna aina ya maisha hatujaamua kuyakataa. Tunamtaka Bwana na nguvu. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na zaidi yale tuyaombayo, kadiri ya nguvu ifanyayo kazi ndani.
Nguvu hiyo lazima uizalishe wewe. Nguvu hiyo lazima uizalishe wewe. Hata kwenda msalabani, Yesu alienda Getsemane kutafuta nguvu. Wewe ni nani na mimi? Namna ya kuvuka hapo, kuna nguvu unahitaji. Mtake Bwana na nguvu. Kwa nini? Kwa ajili ya kukuvusha. Uvuki kwa sababu hujakusudia kuvuka. Wana wa Israeli hawakutoka miaka 30 mbele ya 400 ile kwa sababu hawakukusudia. Siku alipokusudia, Bwana alimtuma Musa, alimtoa Musa machungani. Sijajua kuna mtu atakuletea karo ya shule wewe hujapata karo. Sijajua kuna mtu anakuletea mtaji wewe usiye na mtaji. Sijajua kuna mtu analeta nini kwako, lakini kama utamtaka Bwana leo, kumwambia Bwana, omba maombi ya kutaka msaada. Usiwakimbilie wanadamu, mkimbilie Mungu. Mungu anaweza. Masaka. Inua mikono yako, sema, ee Bwana Yesu, sitapuuzia, naomba nguvu, nina kiu leo, sihitaji pesa, sihitaji dhahabu, sijataka vinginevyo, ila nataka nguvu ya kunitoa mahali nilipo, hali ninayopitia, hali ya magonjwa. Niondoe Bwana, nivike nguvu kama Hezekia, nami nakulilia leo, kama wanafunzi nakulilia leo, kama Waisraeli nakulilia leo. Sitajitegea kwenye maombi. Ee Bwana, simama nami, simama na maisha yangu, simama na watoto wangu, simama na maisha yangu. Ee Bwana, yatosha kila mwaka wa vilio, yatosha kila mwaka majanga, yatosha huzuni ya kudumu, yatosha watu kusema yuko wapi Mungu wake, yatosha kusukumwa sukumwa. Hata Yabezi alipokulingana, Bwana, ulikutana naye. Mungu uliyemwona Yabezi, na mimi leo niko hapa, shughulika nami. Bwana, fungua kinywa chako, kila mmoja paza sauti. Kuna mahali gani unataka kutoka? Mshahara wako utabadilika ukiamua leo. Hutaendelea na huo mshahara, hutaendelea na kiwango hicho cha mtaji, hutaendelea na hali ya ugonjwa huo. Mungu anataka, nataka kina Paulo na Sila ambao wamekaa kwenye gereza fulani kumwambia Bwana, oh Mungu, natamani kutoka hapa, nahitaji msaada wako. Hebu mlilie yeye awezaye kukupa nguvu za kushinda vita. Yeye anaweza kufundisha mikono yako vita. Saa ingine umejaribu kupambana mwenyewe umeshindwa, umejaribu kushindana mwenyewe umeshindwa. Yuko msaada wa kweli. Amesema amelaaniwa amtegemea mwanadamu, amfanyia kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Rikamakosaka rabosaya. Oh, umekaa bila kazi muda mrefu. Leo ni siku ya kwenda kazini. Nasema unaamka wiki unaenda kazini. Utakapoamka saa hii kimaombi, mwambie Bwana, niko koria Baba 2024, usibaki 2024. Endelee kulia hapa, usiendelee kuumia, usiendelee kulia habari ya watoto. Yatosha maisha ya kubangaiza, yatosha maisha ya shida, yatosha. Lia kwa ajili ya mume wako, lia kwa ajili ya mke wako, lia kwa ajili ya watoto wako. Subiri umtegemee, anasubiri umuite, anasubiri umwambie yuko rihabasha. Mandorobo, Rikandorobobo, Rabakusaya, Rikandorobobosa, Ikikiriababosa, Yerebobosa, Ederebobosika, Inaramamasika rabobosaya. Ni nani awezaye Bwana kutusaidia ila wewe? Yale ambayo yanawashinda wanadamu kwako yanawezekana. Yesu, wakati tumehangaika usiku kucha, oh, Petro Ukasema nimehangaika usiku kucha sikupata kitu, ukasema tweka kilindini. Msaada wako ni wa haraka, msaada wako ni mahali pa tunaposhindwa, wewe Bwana upo. Yuko mama aliye mahali hapa, yuko baba aliye mahali hapa, yuko binti aliye mahali hapa, amekulilia mwaka jana umepita hivyo hivyo, na mwaka huu Bwana msaada wako ushuke kwa ajili ya kumkwamua hapo. Amefika umri wa kuolewa na aolewe. Ambaye hana watoto na ametamani watoto, mpe Bwana leo. Ambaye hana kazi na hajapata, Bwana mpe ile kazi sasa. Ambaye hana mtaji, yuko aliyetelekezwa, aliyeachwa na ndugu zake, aliyefarakanishwa. Bwana, nguvu zako, nguvu zako. Haijalishi amekaa mahali pa Petro gerezani, naomba Bwana ukamtoe. Haijalishi amekaa mahali pa Paulo gerezani, ukamtoe. Haijalishi amekaa mahali pa wale mitume. Oh Yesu, angalia matisho yao, angalia wale waliomtisha, angalia wale waliomkatisha tamaa, angalia hali anayopitia, angalia maneno aliyomvunja moyo. Bwana, muinue tena, muinue kwenye mavumbi. Ameamua kuamka kimaombi leo. Rika makosha, rika korama, yakakoreke terereboka. Endelea kujiachilia mbele za Bwana, endelea kujiachilia mbele za Bwana. Tamani utoke leo, sio kesho. Hali ya biashara yako itabadilika, hali ya maisha yako itabadilika, hali ya watoto wako itabadilika. Ni nani wa kumlilia juu ya watoto wako? Nani wa kumlilia juu ya maisha yako? Yuko Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, pokea nguvu hizo kwa jina la Yesu. Pokea na zikawa za kudumu kwa jina la Yesu. Rabo satandara masiria basaka na mashata. Rabo sikiria baba baba bashatandara masayandara baba sata. Riko soyo bobo bobo shikiria baba satandara mama siria basaka. Masatara basia basaka. Rabo shiriko kosoko robo basaka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Riko soko na masia basaka. Rabo satandara masia basaka na masana masaka. Riko soko robo sia masaka. Riko kosikiria basaka.